Sasa huu nyama unaanzia hapa, tunampata bidada tu akiwa anajimaliza tu mwenyewe. Si anasema raha jipe mwenyewe. Ah, ukingoja kupewa mbona utasubiri sana mzee. Sasa akiwa yeye mwenyewe anajipelekea moto, hahitaji hata mwanaume. Sasa tunatupa siku ilifuata tunampata huyu mwamba hapa akiwa anaitwa Dozi. Jamaa alikuwa anawahi kwa kuwa alikuwa amechelewa sana kazini. Sasa mamake akawa anamuuliza, kwa hata utakunywa hata chai? So mwamba akamwambia mamake kwa mimi nimechelewa sana, so kama ni kuhusu chai hata usijali mama, huko na bidada huwa analeta kahawa kwa kila mfanyikazi, so usijali. Mama alijaribu kulalamika, lakini mwamba hakuambiwa mzee, akawa ashajichenga. Sasa movie linatutupa tena kwenye scene, tunapata hawa wanandoa wawili ambayo huyu mwamba anaitwa Jacob na huyu dada hapa anaitwa Naomi. Naomi alikuwa analalamika sana akimwambia mume wake kuwa huna time na mimi kweli siku hizi, yaani kila wakati ni kazi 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 kazi, ndio mambo gani hayo? Lakini mume wake akamwambia, wewe usinitambie na wala usiniletee mambo yako ya kijinga, mimi naenda kazini, maana nikisema tutaendelea kugombana hapa tutaongea mpaka kesho. Na mume wake akawa ashajichenga bana. Yaani wewe Jacob alimuita, lakini kwani alisikizwa? Hakusikizwa, unaambiwa. Sasa movie inatutupa huku kazini ambako huyu Dave anafanya, mara alikuwa ameitwa na bosi wake. Bosi wake alikuwa anamappreciate kwa venye alikuwa amepresent vizuri mpaka wakapata dili. Sasa ndo yule bidada alikuwa anakumbuka enzi za nyuma mume wake alipokuwa ana behave vizuri na sasa hivi ana behave, yani alikuwa anatamani hata Jacob ndo angekuwa mume wake. Baadaye kuna huyu secretary wa huyu madam ambaye anaitwa Joy alikuwa anaulizwa yuko wapi Dozi? Ndo akasema Dozi ametoka kidogo. Ah, ametoka ndiyo. Sasa tunatupuku kwa yule mwamba, kumbe jamaa ambaye alikuwa amesema ati anaenda kwenye safari za kikazi, jamaa hakuenda kazini wala nini, alikuwa yuko zake Mabibo na mchepuko wake, na mchepuko wake ulikuwa umecharuka kinoma. Unasema mimi nataka unioe umwachie bibi yako, si kwa unakuja ukinitumia mimi tu. Hii mwamba alikuwa amepewa ngumu kumeza pale jamaa. Ah, akasema unasema nini? Hiyo haiwezekani bana. Sasa huku mwamba alikuwa amekuja kwa bosi wake, bosi wake alikuwa anafoka, yaani wewe mimi nakupatia kazi unamaliza wiki 2 hujafanya, kwani kampuni ni ya babako eh? Mimi sitaki hicho kitu kijirudie, kama ni hivyo nitakufuta kazi wewe. Yaani wiki 2 lakini tayari umeanza kuleta kiburi. Sasa baadaye mwamba alikuwa anakuja kwa huyu rafiki yake hapa, akawa anamuelezea tabia ya bosi wake venye imebadilika. Sasa walipokuwa wanaongea, mara mwamba akawa ashapigiwa simu. Yule bidada akamuuliza, ni wifi nini? Wewe umeanza mambo gani? Ah, mwanzo niondokee, mwanzo niondokee. Hii jamani, amekuwa hayo. Haya sawa, acha niondoke. Huku tunatupa mwamba akiwa amefika zake nyumbani, akiwa anaendelea kufanya kazi fulani, ku send document fulani ambayo alikuwa amezibeba. Mara mamake akawa ashamletea chakula pale. Si mnaelewa tena, mtoto kwa mama hakui, yani kila siku ndo nazidi kurudi chini tu. Sasa pale alikuwa anaongea nini na nini, alafu mama alikuwa anamuuliza mtoto wake vipi kuhusu kuwa, maana mwamba stori za wachumba yeye hana kabisa yani. Sijui ndo jogoo alipande mtungi. Haya, tuachane nayo. Huku tunatupokuwa bidada ambaye anaitwa Naomi alikuwa ankujiona na mwamba fulani ambaye alikuwa wampatana kwenye zile app za kutafuta wachumba. Mara yule mwamba akaanza kumsifia Naomi kuwa ati Naomi ni mzuri hapo, eh? Maneno fulani ya mahaba, ndo Naomi akawa anakumbuka venye mume wake venye huwa anamtreat pale, anaambia ati ana sura ya baba, sura yake ngumu kama bana anapika makande vile. Sasa Naomi akaona si mwanaume ndo huyu jamani, yule mwingine ni umbwa tu. He, akasema basi angalau hapa ndo nitakuwa nishapata tulizo. Sasa tunarushwa huku baadaye, Naomi akawa amerudi zake nyumbani, sasa akiwa anadai tendo la ndoa kwa mume wake, lakini mume wake akawa anakunja bana, anasema wewe usinishike wewe, nakwambia usinishike, kwani lazima nifanye nawe? Nenda ukajimalize mwenyewe bana. Hii sasa hiki ndo kitendo ambao kinafanya huyu Naomi bana anajimaliza mwenyewe, alafu akawa anakumbuka ushauri ambao alikuwa amepewa na rafiki yake kuwa atafute jamaa mbichi mbichi ambaye mtoto 2000 bana akae anamtoa stresi. Je, ukiangalia venye huyu bidada anamshauri huyu Naomi ni sawa? Hebu niambie hapo kwa comment section. Sasa baada ya muda huyu mwamba kwa jina la Dozi alikuwa nkuja mpaka kwa bosi wake ili aombe msamaha. Sasa bosi wake akamwambia, sawa, mimi nimekuelewa, lakini sitaki vijana ambao sio chapakazi. Mimi nataka kijana ambaye atakuwa anafanya kampuni kupanda juu sio kuishukisha. Sasa baada ya pale huyu mwamba Dozi alipokuwa anatembea mara akapata na bosi wake kwenye barabara, ndo akawa shapewa lift, akaulizwa mbona unatembea? Ndo mwamba akasema bana, hii ndo kazi yangu ya kwanza, alafu ukicheki mimi sina tikiti, alafu mimi nimeanza juzi, kwa hiyo sina pesa. So yule bidada pale akawa shampatia huyu mwamba pesa za matumizi ambayo atakuwa anatumia kama fare, alafu baada pale akawa ame appreciate kwa kufanya wamepata dili. Mwamba kusikia vile alikuwa anataka amwage huyu bidada. Ah, bidada akamwambia hizo ndo gani tena? So baada ya pale mwamba aliposhuka, ile bidada alipokuwa anaendelea kuendesha gari mara alipata ajali. Sasa wale watu wa hospitali walikuwa wamempigia mume wake ili wampe habari, lakini jamaa alikuwa amepanda mlima Kilimanjaro tu, ni mwendo wa mikunjo tu huku. Sasa Baada ya pale tunapata mwamba alikuwa amempigia yule rafiki yake kule kumpa habari kuwa bosi wake amempatia pesa na nini. Baada ya pale huyu bidada akawa ampigiwa simu kuambiwa bosi wake ampata ajali na mume wake hapatikani, kwa hivyo ilikuwa ampigiwa yeye hapa. Sasa after ampigiwa akawa amempatia habari mwamba Dozi. Dozi kusikia zile habari alikuwa ni yeye na mamake hapa. Ah, alishtuka kinoma noma bana, mpaka akamwacha mamake hata hakumwaga. Ah, mamake akashangaa kuna nini tena we Dozi? Sasa mwamba kufika huko hospitali akawa ameambiwa bosi wake ampoteza damu nyingi na anatakiwa damu. Kwa hiyo jamaa venye damu zao zilikuwa zinaendana, jamaa akawa ashamtolea damu. Ile amfika akamwona bosi wake angalau ameanza kutangamaa hali yake, lakini jamaa akawa ashapoteza fahamu hapa akadondoka. Sasa baada ya muda huu mwamba akawa amepewa huduma ya kwanza na bosi wake alikuwa amekuwa salama. Sasa ndio huyu daktari akamwambia ni venye huyu jamaa ametolewa damu na hakuwa amekula, so ndio maana akadondoka. Baada ya muda sasa yule bidada secretary akawa anakuja mtembelea bosi wake. Sasa na huyu bidada akamwambia, yani mume wangu mimi nimeumia na hajakuja, hata alipopigiwa simu pia hakupokea. Yani mwanaume sijui hata anakuaje kabisa. Lakini mimi sijaiona mwanaume ambaye ana roho kama ya Dozi. Dozi amenitolea damu na kaseni kama mtu wa familia yangu, huku tunatupokoa mtu na mchepuko wake. Sasa yule mchepuko bado ulikuwa unafoka, unataka kuolewa bana, hautaki kutumiwa hivi hivi bana. Mwamba akasema hiyo kitu hakiwezekani. Sasa huku huyu mama Kedozi alikuwa na wasiwasi, si mnaelewa kama mzazi kumkosa mtoto wake alafu ametoka katika mazingira ya kutatanisha, lazima angekuwa anawaza sana. Sasa baada ya muda tunapata huyu mwamba akiwa amepata fahamu, alafu bosi wake alikuwa ankuja kumshukuru na kumpongeza kwa venye amemsaidia na akamwambia basi nitakufanya chochote ambacho utakachotaka, lakini mwamba usema usijali, yaani ni vitu vya kawaida. Baada ya muda mwamba akawa amerudi huku nyumbani, akawa amuuliza mamake kulitokea nini, ndio mwamba akamwambia nilikuwa nilipata maumivu ya kichwa ambayo yalifanya mpaka nikadondoka, ndio nilikuwa nimelazwa. Mamake hakumuelewa lakini hakuwa na jinsi. Sasa huku tunatupo kwa mwamba baada ya kuwa amerudi kutoka zile mishemishe zake, sasa akawa anamuuliza mke wake, mbona siku hizi umebadilika, una shida gani wewe? Akaambiwa wewe mpuzi, koma kunishika wewe mjinga. Akawa amemsukuma mume wake mpaka pale chini. Hivi unajua mimi nilikuwa na hali gani? Nilipata ajali, ulikuja hata kuniona, alafu unaniuliza mimi nimekuwaje siku hizi? Ole wako uguse huu mwili wangu tena, nitakuua. Nakwambia nitakuua. Afu akawa shajichenga huyu mwanamke. Da, alikuwa amecharuka kinoma noma. Sasa baada ya muda huyu mwamba akawa amemuuliza mamake chenye kilitokea. Mamake alifoka sana. Unatoaje damu ukiwa hujakula? Unataka kufa siku zako zikiwa bado wewe? Eh? Si unajua nimebaki tu na wewe na dadako watu ambao wananiangalia mimi. Ah ah, kumbe huyu mwamba ana dada. Sawa, tutamjua tu dadake ni nani. Sasa huku tunatupwa kwa wanandoa. Bidada Naomi akawa amemshika mume wake akiwa anataka haki yake na amesema hataki kushikwa na mwanaume ati atamuua. Sasa mwamba akawa ameinuka huko akiwa na hasira. Mimi siwezi lima shamba ambalo halina mazao. Itakuwaje tumekuwa kwenye ndoa zaidi ya miaka 5 lakini haujaanza hata kurambaramba ndimu ama kula kula maembe? Wewe ni mwanamke gani? Hebu achana na mimi wewe. Yale maneno yalimkata sana huyu bidada, akawa amempigia rafiki yake huku akiwa analia. Rafiki yake akamuuliza una nini jamani rafiki yangu? Ndio akamuuliza kila kitu, akamwambia usijali nitakuja nikutembelee. Sasa huku mwamba alikuwa anakuja nyumbani akiwa na stress, mamake akamuuliza una nini? Ndo akamwambia mamake nimpata safari ya kikazi, sasa nitakumisi. Mamake akamwambia usijali. Sasa baada ya muda ndo alikuwa amesafiri, lakini kufika kwenye ile hoteli ambayo alikuwa amebuku, akaambiwa chumba kimebaki kimoja na hao ni wawili, afu na leo si ni jinsia mbili tofauti. Alafu si mnaelewa shetani hawachezi mbali kwenye mishe kama hizi, mambo yake kabisa. Sasa baada ya muda mwamba alipokuwa ametoka zake kuoga, bosi wake aliganda akaona kumbe hadi naija kuna The Rock. Sasa baada ya muda mwamba akiwa amelala, yule bosi wake akawa amemfuata bana, maana hisia ilikuwa zimepata ngazi zikapanda. Jamaa alikwepa lakini akashindwa kuzuia hisia, alafu akawa ashakwea mlima Kilimanjaro. Sasa baada ya jamaa amerudi zake nyumbani huku alikuwa na stress sana kwa chenye kimetokea, mpaka mamake akawa anamuuliza una nini mwanangu, mbona siku hizi sikuelewi? Lakini mwamba akamwambia mamake mimi niko sawa, lakini mamake alikuwa anajua kabisa kuna kitu kinamsumbua huyu mtoto wake. Sasa baada ya muda yule bidada kama amemuita rafiki yake ili amueleze chenye kilitokea, sema mimi najihukumu, lakini mwamba fundi nyie, usiambiwe na mtu. Ndio akamwambia usijali, simu yako akupe vitu, basi tumia fursa hiyo. Sasa huku tunapata ule mchepuko wa yule mwamba Jacob, ukiwa umepima mimba alafu umejikuta ukiwa una mimba bana. Noma sana. Sasa tunatupoka ofisini tunampata mwamba alikuwa amepaki vitu vyake anataka kuondoka bana. Sasa bosi wake akawa shatimba, wewe unataka kwenda wapi wewe? Hebu nifuate ofisini tukaongee bana. Sasa walichimba paka huko ofisini, alafu yule bidada akawa anamwambia huyu mwamba Dozi kuwa usijihukumu kwa chenye kilitokea, mwenyewe una show, alafu isitoshe mimi nakupenda. Waliongea pale alafu wakawa wamebusiana bana, wanafanya masiara nini.
Chenye kiliendelea mimi nilitoroka. Sasa huku tunampata huyu Jacob akiwa na mchepuko wake, alafu akawa ndo ampewa habari kuwa mchepuko wake una mimba. Mwamba hakuamini bana, na pale akaupropose ule mchepuko na kwambia niko tayari kukuoa hata leo bana. Mwamba alikuwa anahitaji sana mtoto, inaonekana huyu jamaa. Na vipi kuhusu Naomi wetu? Haya sawa, tunatupoku nyumbani. Mwamba alikuwa anakuja na zawadi za kutosha ni nyumbani, mpaka mamake akamuuliza, huyu bosi wako mbona amekupatia zawadi zote hizi? Kipi chaendelea kati yako wewe na bosi wako? Lakini mwamba akakunja, lakini kama mzazi alikuwa ameona taa nyekundu, alijua kuna kitu hapo. Sasa tunatupwa baadaye huku tunamuona Jacob akiwa anamwangalia mke wake kama kuna kitu amekiona vile. Sasa siku iliyofuata hapa tunapata huyu mwamba kwa jina la Jacob alikuwa amemuita rafiki yake yule mke wake, akamuuliza, kwani mke wangu siku hizi ananisaliti ama nini? Maana mke wangu siku hizi hana time na mimi, venye alikuwa ananisumbua sijui simpe yake yake, sina time naye, sasa hana tena. Yule bidada akamwambia, please usinihusishe mambo yenu ya ndoa. Sitaki kuwa mgombanishi wa ndoa za watu, tafadhali. Fanya uchunguzi mwenyewe. He, bidada bana alimtetea rafiki yake, si unaelewa udugu wake yule. Sasa anaanzaje kumchomesha? Haya, tunatupoko nyumbani kwa kina Mwamba Dozi. Mama Kedozi alikuwa amegongewa mlango hapo. Mara kufungua mlango, ah, kumbe ni Mwamba Jacob na yule mpenzi wake ambaye anaitwa Josephine hapa akawa amefika zake nyumbani. Ah, ah. Yaani wewe baada ya miezi 6 ndo unarudi nyumbani wewe? Jamani, ndo tabia gani hiyo? So bidada pale akawa ameomba zake msamaha. Alafu kumbe huyu bidada ndo dadake Mwamba Dozi bana. Sasa huku tunamuona Mwamba Dozi alikuwa ameletwa paka nyumbani na bidada yetu Naomi. Si penzi ndo lilikuwa lishanoga huku bana. Bosi na kijakazi. Sasa Mwamba akawa amejichenga, hakutaka Naomi afike zake kwa nyumbani. Sasa huku bidada akawa amemtambulisha yule kama mchumba wake pale na nini. Sasa mama akawa ameenda chukua maji ili amletee mgeni. Halafu si ndo mwamba wetu akawa ashafika hapa. Ah, ah, sister, ni wewe? Mbona ulikuwa mpotea hivyo? Ah, ni mambo tu ya maisha. Alafu nikuja na shemeji yako hapa. Ah, akashamtambulisha. Alafu baada ya muda sasa Naomi naye akasharudi akamwambia, umesahau dokumenti zako. Ila anaangalia kando hivi. Tulipata mboso wa kike kwenye movie. Maana huyu bidada alishiwa pawa kinoma noma. Maana alikuwa shamuona mume wake pale, alafu ndo akashatambulishwa na mwamba kwamba yule ni mpenzi wa dadake bana. Hii noma sana. Ile akawa anashangaa, mara mama Kedozi akawa amemwona yule Naomi, akawa amemwita Naomi. Naomi alishtuka kuitwa bana, alafu movie ndo linaturegesha miaka 25 iliyopita. Kumbe Naomi bana na yule mamake Dozi ni ndugu bana. Alafu Naomi alikuwa mpata ujauzito, sasa after amejifungua akamwachia huyu dadake mtoto ili aende mjini akajitafute. Sasa hakuirudi tena nyumbani, na baada ya muda pia huyu mamake Dozi akapata mwanaume akaolewa naye akawa ashapata mtoto. Sasa huyu mama Dozi alilea watoto wote wawili. Sasa baada ya pale huyu Naomi akaulizwa, sasa kama unasema ulilea mtoto wangu na wako vipi, mtoto wangu atakuwa yuko wapi kwa sasa hivi? Akaambia mtoto wako si ndio huyo hapo ambao unamuona huyo wa kiume. Nini? Naomi kusikia zile habari alianguka chini akazimia bana. Na hapo ndo nakuwa mwisho wa huu nyama. Je, niambie kati ya hao watu watatu kosa litakuwa la nani? Kosa litakuwa ni la Dozi, kosa litakuwa ni la huyu Naomi, ama kosa litakuwa ni la huyu mama mlezi wa Dozi? Niambie hapo kwa comment. Alafu niambie umejifunza nini kutoka kwa unyama. Pia ningependa uweze kusubscribe na kutana on notification bell ili uwe wa kwanza kupata kila unyama nitakaopost. Mimi naitwa Mr. Now na hii ni Mr. Now Recap TZ. Goodbye, tukutane katika video itakayofuata.
I need somebody to hold, need somebody to hold my head above the time. Oh, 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 say oh, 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 oh. Remember all the good times you promised to always be there, you promised.